Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na Juma Lokole. Moja ya video ambayo ameposti Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameweza kuposti moja ya video safi kabisa. Video hiyo ikionyesha msafara wa Diamond Platnumz. Bonge ya msafara, ni kama president anapita mahala. Nadhani mnafahamu msafara wa rais, sasa ni msafara wa Diamond Platnumz. Lakini Juma Lokole akaja katia maneno akisema ya kwamba ngoja kwanza niwapumzishe watu wa London, ngoja kwanza niwapumzishe watu wa London. Nimekutana na mandinga ya bosi wangu, sijui anatoka wapi na huu msafara. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kukimbia. Anakwambia goja kwanza awapumzishe watu kutoka London. Kisha akaja akamalizia kwa kuandika hivi, nampenda sana bosi wangu, yani anampenda sana Diamond Platnumz. Lakini akaposti moja ya video hii hapa. Hebu tazame moja ya video hii hapa, tukirejea tutasoma maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini kwenye viwanja vya komenti. Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, umeutazama msafara wa Diamond Platnumz ambao umepostiwa na Juma Lokole kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini huyu akasema kwamba eti anamuiga mjukuu wa Bakhresa, ataweza kweli? Eti Diamond Platnumz anamuiga mjukuu wa Bakhresa, ataweza kweli? Lakini huyu hapa akasema kwamba wanaenda kuchukua vihela vya nchi hawa. Lakini huyu hapa akasema kwamba mpe basi, mpe basi unampenda, mpe basi si unampenda, ampe nini jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema umeona ZARI namba 1 katrendi Tanzania, umerudisha akili. Sema umeona ZARI namba 1 kutrendi Tanzania, umerudisha akili chapo. Na kujiuliza kulikoni, mbona kama na vile nampa promo kubwa sana ZARI the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba unampenda wapi bana Juma, sema sababu anayofanya uishi, sema sababu anakufanya uishi mjini, ndio maana yupo hapo. Makonde si wote mmemkimbia baada ya kuwa hana kauli tena serikalini. Hata huyu Makonda amemkimbia baada ya kuwa hana kauli tena hata serikalini. Hata huyu Mungu akisema nyuma geuka, akaanza kupauka. Sasa hivi mtahamia kwa Mario au mwingine atakayehiti. Lakini yeye akasema kwamba bado hujasema ukweli, sema nani ni nani wako. Eti bado hujasema ukweli bana. Lakini huyu akasema kwamba hadi akupe mimba ndo utatulia. Lakini huyu akasema kwamba mashallah, msanii wangu kipenzi changu. Lakini huyu hapa akasema kwamba tupostie Zuchu alivyodondoka Juma jamani. Lakini huyu akasema kwamba Zuchu ameanguka, hujaposti ka Juma, hatupendi hicho. Lakini huyu akasema kwamba salimia kikeke. Lakini huyu akasema kwamba unafanya na bosi, unafanya nini na bosi wako? Lakini huyu akasema kwamba Mondi anatoka kutoa mahali kwa Zuchu, kutoa mahali kwa Zuchu ndani Juma hizo, sikiliza Juma. Lakini huyu akasema kwamba ila tukiacha utani, Wema Sepetu kutoka kwa Diamond ende kwa Whozu amezingua mpaka paka basi. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema Juma shikamoo jamani, bosi asikatize mbele yako kidogo. Lakini huyu hapa akasema kwamba zimekosekana G wagon mbili tu hapo. Unaambiwa zimekosekana G wagon mbili. Lakini huyu akasema kwamba wanaenda kwa Kopa kutoa posa Ni Zuchu Dream. Lakini huyu akasema kwamba nikupe moja ninayo 12 hapa. Lakini London ya nyoko. Lakini huyu akasema kwamba mbona hamna kingola sasa. Lakini huyu akasema ka mambo ya posa nini jamani, mbona alula. Lakini kwani nini sasa? Lakini huyu hapa akasema kwamba usisahau ku unfollow. Lakini huyu hapa akasema basi ni muda wa makoko. Lakini huyu akasema kwamba Bigi alienda kutoa mahari kwa Zuhura. Unaambiwa Diamond Platnumz alienda kutoa mahari kwa kina Zuchu, Zuchu kama Zuchu. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.